Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha uqimatis salatu fala salata illa almaktubatu idha uqimatis salatu fala salata illa almaktubatu. Akhrajahu Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi yetu hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwiradhi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema idha uqimati salatu, itakapokimiwa swala, fala salata, hakuna swala nyingine yote inayoendelea, illa almaktubatu, isipokuwa swala ya fardhi. Naam, narudia tena tafsiri yangu. An Abi Hurairata radhiyallahu an, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwiradhi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema idha uqimati salatu, pindi itakapokimiwa swala, fala salata, hakuna swala yoyote inaendelea, illa almaktubatu, isipokuwa swala ya fardhi ambayo ipo katika wakati huu. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata ndani ya hadithi hii kwamba ibada ya swala ni ibada ambayo ina mafunzo maalumu muhimu. Ni ibada ambayo ina utaratibu maalumu ambao tayari upo, mtu hajifanyii tu hivi hivi. Kwa hiyo mazingatio haya ni lazima tukae chini tusome. Naam, kumalizia maneno yangu kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu na Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni kutokana na madhaifu na uchache wa elimu yangu, mniwe radhi. Wallahu a'lam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.